Ya kusikilizwa kwa kesi ya uharibifu wa mali inayomkabili. Kelvin Ogutu ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwangi ako standby waiting. Naam, hii leo kesi inayomkabili gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang inatarajiwa kuanza kusikizwa hapa katika mahakama ya Kisumu. Kesi hii mojawapo ya tuhuma zinazomkabili gavana wa kaunti ya Nandi ni uharibifu wa mali yenye thamani ya milioni 2. Anatuhumiwa kwamba tarehe 8 mwezi Juni mwaka 2019 yeye pamoja na wengine ambao hawatafika mbele ya koti waliweza kuvamia Kibwari Tea Estate ambalo ni shamba linalo mwenyewe ni mtu wa binafsi na kuweza kuharibu mali ambayo inafika milioni 2 ya kampuni hiyo ya Kibwari Tea Estate iliyoko katika kaunti hiyo ya Nandi. Kwa hivyo kulingana na stakabadhi ambazo tumeweza kupata katika mahakama hii, ni bayana kwamba ni gavana peke yake ambaye atafikishwa mahakamani hii leo kufuatia kesi hii ya uharibifu wa mali ya kampuni ya Kibwari Tea Estate. Mbali na hiyo, vile vile anatuhumiwa na kuchochea wananchi ambao kwa lugha ya Kimombo wanaita incitement to violence, na mbali na hiyo vile vile anakabiliwa na tuhuma ya assault ama kuumiza ama kujeruhi watu. Kwa hivyo ni baadhi ya yale ambayo tumeweza kuyapata kuhusiana na kesi hili nzima linalomkabili gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang. Kwa hivyo haijabainika wazi iwapo gavana mwenyewe atafika hapa, lakini tumeweza kusikiza kutoka kwa baadhi ya wakili wake kwamba huenda akose kufika hapa, kwani kuna uwezekano kwamba aliweza kupatikana na virusi vya COVID, lakini kwa sasa hatujabaini ukweli wa mambo haya na tunayafuatilia kwa karibu. Na mbali na hii vile vile ni bayana kwamba kesi ambayo inamkabili hii ambayo kwa lugha ya Kimombo anasema ni criminal in nature, kwamba ni kesi ambayo bila shaka huenda iwapo atapatikana na kosa hilo, basi huenda akapoteza kiti chake kama gavana wa kaunti hiyo. Na kwa hivyo ni kesi ambayo wengi wanaifuatilia kwa karibu. Kumbuka ni gavana wa kaunti nzima na vile vile ni kiongozi ambaye anajulikana pia kitaifa. Kwa hivyo bila shaka tutahakikisha kwamba tumefuatilia kesi hii kwa karibu ili tuweze kuwajuza watazamaji ni yapi ambayo yatakuwa yameendelea katika mahakama hii ya Kisumu, na iwapo gavana mwenyewe atafika na kesi ambayo inafaa kusikizwa leo, iwapo itasikizwa au la, basi hayo yote tutaweza kuwajulisha watazamaji wetu katika runinga la KTN News. Kwako studio.
Asante sana Kelvin Ogutu kutoka kaunti ya Kisumu. Bila shaka hiyo ni taarifa ambayo tutakuwa tunaifuatilia hapo baadaye, lakini kwa sasa mradi wa kuweka lami barabara ya kutoka Musikoma kaunti ya Bungoma hadi Mungatisi kaunti ya Busia umekwama kwa muda sasa upande wa Busia baada ya serikali kuu iliyokuwa ikifadhili mradi huo kutoa shilingi milioni 1 zilizokuwa zimetengewa mradi huo na